Amen. Lakini kumfundisha imani kwamba kwa jambo hili unalolifanya Mungu hakuwezi kukupita. Mungu lazima afanye. Na ndio maana asubuhi nilisema ukiwa na imani, hakika kila unachokiona mbeleni kina majibu kwako.
Amen.
Amen. Amen. Mimi maisha yangu nilichumbia wanawake watano. Sipendaki kutoa mifano ya watu yani. Sasa miaka ile walikuwa si mabinti wanaangalia pesa. Amen. Bali wazazi wanaangalia afya ukoo ule. Sijui kama unanielewa. Sasa nilipochumbia mzee wa kwanza akasema mimi natafuta picha tu ya baba yake, maisha yake ni magumu. Kwa hiyo binti yangu huwezi kwenda kuolewa pale. Siku hizi mabinti ndio wanaangalia. Mbona muitikia? Kuna binti anayeolewa hivi. Sasa nimekubali, lakini nilikuwa nafuatilia taarifa moja. Dada moja akamwambia mchumba, mimi niko tayari kuolewa lakini nunulie simu ya laki hizi. Sasa siposa ile. Binti akamwambia niko tayari lakini ninunulie simu ya 500,000. Ndio kishika uchumba. Sasa hiki kibumbuluka 500,000 ime. Kwa hiyo nikachumbia wa pili, wao wakasema tuangalie familia yao. Kama na mimi nikawa ni mjinga kwenye imani. Maana nimetoka kwenye tunguli tu, sielewi chochote, ninajua muda wa kuoa kwa sababu naongea besi, sijui basi, sielewi kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikachumbia watatu, mziki huo huo. Ni familia ambayo ilikuwa ikifahamika, na hasa kipindi kile wachungaji walikuwa hawana macho ya treni, walikuwa na macho ya bajaji, hawana maendeleo. Wamepigwa vibaya, wako kwenye sharika masikini. Yaani ukiona mchungaji kanunuliwa suruali ni muujiza huko. Baba ananyonga basikeli na ile nivute kwako tena, basikeli yenye tairi nene, ananyonga anajikumuta jasho, alafu mzee anasema kweli umpeleke binti yako kwa mtu kama yule? Nikamkosa tena mtu. Baadaye nikasikia hamu sana ya kujifunza neno la Mungu. Nikawa naenda kwenye semina sana za Mungu. Nauza kuku, nauza miogo.